Hii ni Ayo TV na millardayo.com, tunaripoti kutokea Pugu, Dar es Salaam. Wakazi wa kaya zaidi ya 20 eneo la Pugu, Dar es Salaam wamelazimika kuyakimbia makazi yao, na hii ni baada ya mafuriko kuzikumba nyumba zao na kuharibu pia mali zao. Nyumba zimezama, nyumba zimejaa maji hadi kufanya wakazi yao kutumia mtumbwi kuokoa vitu vyao, na wanatumia pia mtumbwi kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mtaa kutokana na maji kuwa mengi. Wapo ambao wamelazimika kupanga katika maeneo mengine kwa sababu hawawezi kuendelea kuishi kwenye nyumba zao ambazo zimejaa maji. Boaz Mashauri ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki nyumba katika maeneo haya, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa wahanga ambao wamekumbwa na tatizo hili, na anasema tatizo la eneo hilo kujaa maji halijaanza leo, ni tangu mwaka 2018, ingawa anakiri ya kwamba mwaka huu maji yamekuwa mengi zaidi.
Tumeenda kuwataarifu watu wa mazingira kuja kuangalia, je, ni mahali salama na stahiki.
Walikuja wakasemaje?
Walikuja wakatuma timu yao, wakaja kukagua. Walipokagua wakasema ngoja tumpelekee mkurugenzi. Walipompelekea mkurugenzi, mkurugenzi naye ikabidi nimfuate, wakasema nenda kamuone mkurugenzi ana kwa ana. Hii ni ya nani? Ya mkurugenzi. Mkurugenzi, ofisi ya mkurugenzi, ikabidi agonge muhuri hapa. Tukaongea naye akasema atanipa injinia atakuja. Na kwa bahati nzuri injinia alikuja. Alipokuja injinia naye akazunguka kote na alisimama eneo kwamba pale. Aliposimama pale kulikuwa na nyumba ilikuwa inapigwa bati, ni wapi? Hapo. Akapiga stop. Akasema hakuna kitu chochote kinachofanya kinachoendelea hapa sasa hivi, hili ni eneo hatarishi.
Hili dirisha kama unavyoona hapa na kupitisha hii kichumba watu walikuwa wanaishi, lakini wakati huu chumba chote kimejaa maji kama unavyoona. Kama nyumba imezama imefikia hatua hii, mimi nikisimama nakuwa nazama. Baadhi ya vitu vyao vimeharibiwa na maji, pikipiki na vyombo vingine vya usafiri, lakini pia vyombo mbalimbali. Bahati njema tu ni kwamba hakuna binadamu ama hamna ripoti yote kwamba kuna binadamu ambaye amepata majanga kwa maana labda kifo au kujeruhiwa, kwa sababu maji yalikuwa yanaanza taratibu, lakini vifaa vya watu, vyombo mbalimbali vya ndani na vitu vingine vingi.
Wananchi hao kwa kweli ni zoezi ambao sasa tunaweza kusema wameshalizoea, lakini sio kulizoea tu kwa hali ya shida. Ni wananchi ambao wameshatoa taarifa kwetu na sisi tulizitoa taarifa ile katika vyombo vya juu kidogo. Tulifikia hatua wahanga wenyewe kufika kwenye ofisi ya mazingira kuona hali halisi hivyo, na watu wa mazingira wamekuja wameona. Hatujapata majibu rasmi kutoka kwao kwamba 1, 2, 3. Kuna wengine wamekwenda kwa ndugu na wengine wamepanga kwenye majumba tofauti na hapa, lakini wengine wapo wanadansi, hawana hata jinsi ya kufanya kwa sababu uwezo wa kupanga haupo tena.
Mchakato umeshaanza, tukaja tukahesabu zoezi za nyumba, kuangalia eneo, kuziandikia barua na taarifa zake. Hayo mazoezi yanafuatiliwa. Kwenye kuokoa nilije huyo mwinjini aje, yatolewe maji na hao wananchi wahamishwe kwa maombi yangu kwenye serikali.
Okay, wahamishwe. Na so far sasa wakiama hapa walikuwa wanazungumza nao wananchi hawajui wanaenda wapi, ndio changamoto ambako ipo.
Ndo changamoto hata hizo ziko ofisini na ndo anazo mwenyekiti.
Maji ilikuwa hamna hata kidogo. Ile kutokana na mvua hizi ndio maji limejaza bonde.
Na yanatokea wapi haya maji?
Haya maji yanatokea kwenye nyumba za jirani tu. Yaani make jirani mifereji yao yote wameongezea kwenye bwawa hilo. Ili swala lipo juu zaidi. Kwa hiyo kama lipo juu zaidi, kwa hiyo wao hawana uwezo nalo. Kwa hiyo mpaka utapotoka juu kuja chini huku, basi na sisi tutapata nini ufumbuzi wa huo.
Kuna Ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Pugu, Dar es Salaam. Mimi naitwa Bakari Chijumba na director wangu ni Mudi TZA.